Akili ya mbinguni, ufahamu wa mbinguni ukawe juu yangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu uliye mwalimu wangu, karibu nihudumie tena, karibu uniguse tena, karibu unifungue tena, nipate kibali tena mbele za uso wa Mungu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, Roho wa Yesu, Roho wa utukufu, Roho wa Baba, asante kwa neema yako katikati yetu. Roho Mtakatifu, na kuadhimisha na kutukuza kwa ajili ya ibada hii ya jioni tena. Asante uliye mwalimu, asante Roho wa kweli kwa kuwa unaenda kufundisha tena na kutuvusha tena wanao. Baba, maneno haya yasiwe bure, yakawe na utukufu mbele zako Bwana, na yakamfungue kila mmoja kwenye fahamu zake na akili zake, na akili ya mbinguni, ufahamu wa mbinguni vikae ndani yake Bwana, na yakawe mtu huru sawa sawa na mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na wakabidhi wote kwenye mikono ya Bwana. Roho Mtakatifu aongoze na tuongoze katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwenye ibada, kwenye semina siku yetu ya mwisho leo. Karibu sana. Mwambie mwenzako karibu kwenye semina. Leo ni siku ya tatu, ni siku ya mwisho. Tumekuwa Jumatano, Alhamisi jana na leo tumejifunza kwa habari ya akili, akili ya mbinguni na ufahamu wa mbinguni. Kwa hiyo leo nilitamani sana kutumia muda mwingi kwenye kuomba, ingawa kuna neno takiwa niliseme, ila nikitazama naona tena watu wamekuwa wengine wapya, wale wapya. Kwa hiyo nipite kidogo kwenye neno fupi, nikukumbusha tu tulipoanza, tulipo na tunapoendelea, lakini tutaomba kwa jina la Yesu Kristo. Nimesema hivi, mwanadamu aliyepo duniani leo ana akili. Yule ambaye unamuona yupo na akili, ana akili. Na yule ambaye hana akili tunasema yule ni kichaa, akili yake imeharibiwa. Lakini yoyote unayemuona wewe kwa kumtazama tu unaweza kujua huyu mtu ana akili. Alivyovaa, anavyoongea, anavyotembea, anavyowaza, utajua tu huyu mtu ana akili. Hiyo unayoiona ni akili ya dunia, ni akili ya kawaida ambayo kila mtu anayo. Kwa akili mwingine anakaa darasani, anafundishwa, anapata uelewa, anakuwa na akili. Lakini mbali hapo kuna akili nyingine ya mbinguni. Hiyo ni Mungu anaiweka ndani ya mtu yoyote amtakaye yeye. Tukaona kwa Suleiman alipoenda kuomba kule Gibeoni, Bwana akamtokea kwenye ndoto ya usiku, na hiyo tulisoma kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 5 na kuendelea mbele. Bwana Mungu akamtokea Suleiman akamwambia, omba lolote utakalo nitakupa. Suleiman akamuomba Bwana moyo wa adili. Bwana Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba haya, au kutaka uhai wa adui zako, au kutaka maisha marefu, au kutaka mali nyingi, mimi Mungu nakuwekea moyo wa hekima na akili. Nikauliza, Suleiman kwani alikuwa hana akili? Tukapata jibu, alikuwa na akili, ila akili ile ambayo Mungu alienda kuiweka pale, ile inaitwa akili ya mbinguni. Kutokea pale Biblia inasema hajawahi kutokea mtu mwingine yoyote mwenye akili iliyo kubwa kama alivyokuwa Suleiman. Nikatoka hapo nikaenda kitabu cha Kutoka sura ya 35, tukamwona mtu anaitwa Bezaleli, sura ya 35 mstari wa 30 na kuendelea. Mungu alimuita Bezaleli. Musa anamtangaza Bezaleli akisema huyu Bezaleli Mungu ameweka akili ndani yake. Lakini Bezaleli tayari alikuwa na akili, ila ile ambayo Mungu alimuongezea ya kutoka mbinguni ikafanya Bezaleli akawa na ubunifu, akawa na maarifa, akawa na ufahamu, akafanya mambo makubwa kwa sababu tayari Mungu alimwekea akili nyingine ya ufalme ndani yake. Tukatoka hapo tukaja kwa Daniel. Daniel, malaika Bwana anamtokea kwenye Daniel sura ya 9 mstari wa 22. Malaika anamtokea Daniel, anamwambia Daniel, nimekutokea sasa nikupe akili. Tukahoji tena, hakuwa na akili huyu? Alikuwa nazo, lakini Mungu kwa mkono wa malaika akaenda kumpa Daniel akili ya mbinguni. Kutokea hapo tena tukaona kwa Suleimani anapomuhusia mwanaye, Suleimani anamwambia usitegemee, anamwambia mwanaye mtumaini Bwana katika mambo yako yote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Tukawaza, kwa nini Suleiman anasema haya, usitegemee akili zako mwenyewe? Kwa nini? Kwa sababu hizo akili ulizonazo wewe kuna mahali huwa zinafika mwisho, haziwezi kuendelea zaidi, kuna mahali haziwezi kuvuka. Lakini akili hiyo ya kawaida ambayo uko nayo Watu waovu, watu wabaya wanaweza wakaifunga akili yako, wanaweza wakailoga akili hiyo ya kawaida, wanaweza wakaitia giza akili hiyo ulionayo. Lakini ile ambayo Mungu anaileta kutoka mbinguni, akili ya moyoni inakaa kwenye moyo, inakaa kwenye utu wako wa ndani. Hakuna mchawi, hakuna mganga wala shetani anayeweza kuigusa akili ile. Nikakutolea mfano, nikakwambia unapokuwa umelala, kwa mfano umelala, afu baadaye unajiona wewe tena uko pale unafanya shughuli fulani, au umefungwa, au unapigana, au umeumizwa mahali, unajiona wewe, lakini wakati huo unajiona wewe umelala. Akasema hivi, yule unayemuona yule ndio mtu wa ndani, yupo kama wewe, huyo ndiye adui anamshambulia, adui anamfunga. Hata ile akili inapokuja inaingizwa kwenye yule utu wa ndani, yule mtu wa ndani anapewa akili za moyoni, alafu kutokea hapo ufahamu unabadilika, anaanza kuwa mtu mbunifu, anaanza kuwa mtu na akili kubwa. Akili ile ya moyoni haiji kwenye ufahamu huu wa kichwani, haiji kwenye kichwa. Akili ile ya mbinguni inakwenda kwenye utu wako wa ndani, inakwenda kwenye moyo wako. Inapoingia pale, mtu anaanza kubadilika, anaanza kuwa na akili nyingine, anaanza kuwa na kuwaza mambo makubwa, tayari amebadilishwa. Kilichobadilishwa pale ni utu wake wa ndani. Tumeona Suleiman alikuwa na akili, Daniel alikuwa na akili, Bezalel alikuwa na akili, lakini iliyokuja kuingizwa na Mungu ni kwenye moyo, kwenye utu wake wa ndani, akapandiwa akili ya mbinguni. Tukamalizia jana kwa habari ya Yusufu. Farao anakuja anamwambia Yusufu, Farao aliota ndoto, akawaita wenye akili wa Misri, akawaita wanajimu wa Misri, akaita waganga wa Misri wampe majibu ile ndoto, wanakosa majibu. Anatokea Yusufu kutoa majibu ile ndoto. Farao akasema hapana, hii akili ya Yusufu hii sio akili ya kawaida. Hapa kuna Mungu hapa. Hii ni akili nyingine. Kumbe Mungu aliweka ndani ya Yusufu akili ya mbinguni. Kwa akili ile Yusufu anamtolea majibu mfalme. Kwa akili ile Yusufu anaenda kuwa mtu mkubwa, anakuwa waziri mkuu Misri sababu ya akili ya mbinguni. Daniel anakuwa waziri mkuu kule Babeli sababu ya akili ya mbinguni. Na msihi Bwana kwa ajili yako, Mungu akupe na wewe akili hiyo, ili kwenye ile biashara ukainuke zaidi, kwenye ile kazi ukainuke zaidi, kwenye kile unachokifanya Mungu akakuinue kwa akili ya mbinguni kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba nipitie yale maandiko haraka haraka kidogo. Tukafungua kitabu cha Wakolosai. Mwalimu utasema tulishasema haya maandiko. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 18. Soma huo mstari wa 18.
Wakolosai sura ya 2 mstari wa 18.
Ehe.
Mtu asiwanyang'anye thawabu yenu
Mtu asiwanyang'anye thawabu yenu
kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu
kwa mapenzi yake mwenyewe tu
na kuabudu malaika, akijitia katika maono yake na kujivuna bure
na kuabudu malaika, akajitia na kujivuna bure
kwa akili zake za kimwili.
kwa akili zake za kimwili. Hapa inatajwa akili, lakini ni ya nini? Ya kimwili, ambayo hiyo kila mmoja anayo, kila mtu anayo akili ya kimwili. Kama kuna akili ya kimwili, pia kuna akili ya mbinguni, akili ya kiroho, akili ya kifalme. Hiyo inapokaa ndani ya mtu anabadilika, anakuwa mtu wa tofauti kabisa. Sasa hiyo ni akili ya kimwili. Rudi kwenye kitabu cha Kutoka uone kwa Bezaleli sasa. Kutoka 35 mstari wa 30. Kutoka, narudia hapa ili tuende pamoja kwenye kuomba. Kutoka 35, twende mwalimu.
Amen. Tasoma mstari wa 30. Kisha Musa akawaambia wana wa Israeli,
Kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni,
angalieni, Bwana amemwita kwa jina lake Bezaleli
Bwana amemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Huri, mwana wa Huri, na kabila lake la Yuda,
mwana wa Uri, mwana wa Huri wa kabila la Yuda, naye amemjaza Roho ya Mungu
naye amemjaza Roho Mtakatifu katika hekima na akili na ujuzi
katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi kila aina.
na kazi za ustadi wa kila aina. Sikiliza, tukasema huyu Bezaleli Mungu aliweka hekima, lakini Mungu akaweka na akili. Nikauliza swali, huyu bwana hakuwa na akili? Alikuwa nayo ile ya dunia, ile Paulo anaita ya dunia, ya kimwili, alikuwa nayo, lakini Mungu alipomjia akampa tena akili. Sio akili mara mbili, alimpa akili ya mbinguni. Unakuja kuona hapa sasa Bezaleli anakuwa mbunifu. Bezaleli Anavumbua vitu. Bezaleli anafanya kazi ya dhahabu, shaba kwa viwango vya juu, kwa sababu Mungu alimpa akili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akili ya moyoni haiguswi na yoyote, nimesema hiyo ni Mungu akiweka, ameiweka. Nikatoka hapo nikaja kwa Yusufu. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Tukakuonyesha Yusufu Mungu alivyomtofautisha. Ilikuwa ni Mwanzo sura 41 ile. Mwanzo 41 mstari wa 29 hadi 33.
Nitasoma mstari wa 29. Tazama, miaka 7 ya shibe inakuja katika nchi yote ya Misri.
Katika nchi ya Misri.
Kisha kutakuja miaka 7 ya njaa baada yake.
Kisha ndio.
Na shibe ile yote itasahauliwa katika nchi ya Misri, na njaa itaiharibu nchi.
Ndio. Ndio.
Wala shibe ile haitajulikana katika nchi kwa sababu ya njaa inayokuja baadaye, maana itakuwa nzito sana.
Ndio. Ndio.
Na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara mbili, ni kwa sababu neno hilo Mungu amelithibitisha, na Mungu atalitimiza upesi.
Ni kwa sababu amina, subiri hapo. Ilikuwa ni nini? Ndoto. Ameota nani? Farao. Farao akawaita watu ambao tafasiri ya hii ndoto, wameshindwa. Hakuna mwenye majibu. Akatoka Yusufu kule gerezani, anakuja kumwambia kwa vile ndoto hii imekuja mara mbili, Mungu amelithibitisha hili, timiza. Soma 33, sikiliza.
Basi Farao na ajitafutie mtu wa akili na hekima, amweke juu ya nchi ya Misri.
Mtafutie mtu akili na hekima. Sikiliza neno ambalo anasema Yusufu, ajitafutie mtu wa akili. Kwani hawa walikuwa hawana akili mwalimu? Wa Misri walikuwa nazo akili, lakini anachosema hapa Yusufu, mtu mwenye akili ya wapi? Ya mbinguni, huyo amweke juu ya Misri. Akikaa mtu wa akili, hiyo njaa mtaisikia tu, hiyo shibe yani akikaa mtu wa akili. Farao akapiga jicho kwa watu wake wote, akaona mbona hawa wana akili, akili wanazo, hii akili nyingine ipi? Lakini Yusufu anawaambia Farao ajitafutie mtu wa akili, akili ya mbinguni. Yaani wewe ukiwa nayo hiyo, wewe sio wa kawaida tena. Yaani ukiwa nayo hiyo, wewe ni tofauti. Baada ya hapo, twende mstari wa 38. Sikiliza neno la kusema hapo. Twende.
Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake?
Mtu kama huyu tupate. Kumbe Yusufu ana roho ya Mungu ndani yake, na roho ya Mungu ndani ya Yusufu akampa akili ya kutafasiri ile ndoto. Farao akiangalia watu wake wanazo akili, lakini tofauti ni kwamba hawana roho wa Mungu ndani yake wa kuwapa akili ya mbinguni. Kutokea hapo Farao anauliza, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake? Tupate wapi mtu kama huyu? Baada ya hapo, mstari unaofuata 39,
Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe.
akamwambia Yusufu, kwa kuwa ndio hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Farao anakiri jambo hili. Wote niliowaita wameshindwa kutoa majibu ya hii ndoto, ila kwa kuwa wewe umeweza kutoa majibu ya hii ndoto, Farao ametambua hapana mtu mwenye akili na hekima kama wewe. Hamaanishi kwamba walikuwa pale ni maseseta, ni mataila, hawana akili. Hapana, hapana mtu aliye na akili ya wapi? Mbinguni. Ona ambavyo wewe unahitaji akili ya mbinguni. Ona ambavyo mtoto wako anahitaji akili ya mbinguni. Ona ambavyo mume wako, mke wako anahitaji akili ya mbinguni. Ona ambavyo akili hii tunahitaji kutoka mbinguni. Walikuwa wengi wenye kutafsiri ndoto wakashindwa. Misri na watu wengi hawana majibu tena. Lakini anatokea mtu mmoja mwenye akili ya mbinguni ndani yake, anatoa majibu. Hii ndoto kwa vile umeiota mara mbili imejirudia, maana yake hili jambo Mungu amelithibitisha. Anaanza kutiririka pale mbele yako kuna miaka 7 ya njaa, miaka 7 ya shibe. Tafuta mtu mwenye akili umweke juu. Huyo akikaa mwenye akili, kuna jambo linatokea pale. Akili ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baadaye nikaja kuambia kwa nini Suleimani sasa anamwambia mwanae asitegemee akili zake. Si kila mtu hapa ana akili. Kila mtu hapa ana akili. Lakini hiyo akili yako hivi, hujawahi kumwona mtu anakuwa anaenda shule, anafanya vizuri, lakini baadaye huyo mtu ghafla tu anakuwa chizi, akili haipo yani. Wanasema bangi, wanasema kalogwa. Kilichologwa pale ni akili hii ya kimwili. Kilichofanya mtu akachanganyikiwa ni ile akili ya kimwili wameitia giza. Yaani anaanza sasa kufanya vitu ambavyo havikubali, havieleweki kwenye jamii. Akili imeondolewa. Lakini ile akili ya mbinguni haikai hapa, inakaa kwenye moyo. Ikikaa ndani hakuna mtu mwenye uwezo wa kuiloga wala kuichafua wala kuifunga. Na mtu anakuwa tofauti. Yusufu alikuwa mtu wa kawaida sana. Tofauti na Yusufu na wengine, Roho Mtakatifu alikuwa ndani yake akampa akili. Mithali, kwa kitabu cha Mithali. Napitia maandiko haya yote niende kwenye kuomba. Mithali sura ya 3 mstari wa 3 hadi wa 5. Pita haraka mwalimu.
Mithali sura ya 3 mstari wa 3 hadi wa 5. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako.
Ndio.
Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri
Kibali na akili nzuri
mbele za Mungu na mbele ya wanadamu.
mbele za Mungu na mbele ya wanadamu.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
Umtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
lakini usitegemee akili zako. Zipi hizo? Ni ile uliyopata darasani, ni akili nzuri, ila kuna mahali inakwama. Usitegemee akili zako. Huyu ni Suleiman anasema, Suleiman ambaye aliwahi kutokewa na Mungu na Mungu akampa akili. Kwa hiyo hapa anamwambia mwanangu, usitegemee akili zako mwenyewe, kwa sababu hizo kuna mahali haziwezi, lakini kuna akili nyingine ya kifalme ikikaa ndani yako, hiyo wewe ni wa tofauti, yani wewe ni mtu mwingine ikikaa ndani yako. Lakini ukizitegemea akili zako, kuna watu wajanja wanajua namna ya kucheza na hiyo akili, wanajua namna ya kuifunga, namna ya kuiloga, namna ya kuishikilia akili hiyo. Lakini ukimwomba Bwana akakupa akili ya mbinguni, wewe unakuwa mtu mwingine, haifungwi na chochote. Tukaona malaika anaenda kwa Daniel muombaji. Daniel anapewa akili. Ilikuwa Danieli ngapi ile mwalimu? 9.
9:9.
Twende 9. Napitia hayo tumeshafundisha tangu juzi. Na refresh hivi hata sikwepa elewe, tukiingia kwenye kuomba aweze kuomba. 9 mstari wa 22.
Danieli 9:22 nitasoma. Akaniagiza, akaongea nami, akasema, Ee Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu.
Akaniagiza, akaongea nami, akasema, Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili ufahamu. Unajifunza kitu kingine hapa. Huyu ni malaika ametoka kwa Daniel. Daniel alikuwa anaomba, malaika anakuja anaambia, Daniel, mtu upendwaye, nimetokea sasa nikupe akili. Tukajiuliza alitoka wapi huyu? Alitoka mbinguni. Kama alitoka mbinguni, anakuja kumpa Daniel nini? Akili. Akili ya wapi? Kule alipotoka mbinguni. Anampa Daniel, anaambia akili apate nini? Ufahamu. Kwa hiyo akili ile inapoingia kwenye moyo wa ndani, ufahamu unabadilika. Ufahamu unabadilika. Lakini baada ya akili kuwa imeingia ndani ya moyo, ikikaa kule huku kwenye nchi ambapo Daniel yupo, ule wa Babeli, kuna watu wanaabudu mizimu, watu wanafanya uchawi. Mungu akasema ili Daniel awe tofauti na hao wengine, kubadilisha akili. Akiweka ndani, hakuna kuiloga akili ile. Kutokea hapo mfalme tena mwingine anakuja kuota ndoto na watu hawana majibu. Daniel anakuja kutoa majibu. Hiyo ni kwenye Daniel sura ya 5, utaisoma wewe tena mstari wa 10 hadi wa 16. Nimeshapita hapo somo la Jumatano na Ijumaa na Jumatano na Alhamisi nimepita hapo. Na kuleta kwenye kidogo sana pale tulipopitia jana. Kwa nini Suleiman akasema usitegemee akili zako mwenyewe? Efeso 4:17 hadi 19. Efeso 4:17 Hadi 19. Waefeso.
4:17 nitasoma mpaka 19.
Sawa.
Basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo,
Sema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, msinende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao
katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza,
akili zao zimetiwa
giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu
nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao.
kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao.
Nikauliza, ili giza limewekwa na nani kwa hawa Waefeso? Ili giza nani ameliweka ambao akili zao zimetiwa giza? Imetiwa giza na nani? Unapata jibu, akili hii ulionayo inaweza ikatiwa giza, lakini ile ya mbinguni haiwezi ikatiwa giza wala ikalogwa. Ile ni akili ya ufalme itokayo kwa Baba. Paulo anawaambia Waefeso akisema mstari wa 18, ambao akili zao zimetiwa giza. Maana hawa akili imetiwa. Nikatoka hapo nikakuleta kwenye kitabu cha Warumi, Warumi 1 mstari wa 28. Haraka haraka mwalimu,
Warumi 1:28.
uone akili yako hiyo ya kawaida ya tofauti na akili ile ya ufalme wa mbinguni.
Amen.
Twende.
Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao,
Kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao,
Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa,
Mungu akawaacha wafuate akili zao zisizo
wayafanye yasiyowapasa.
yawafanye yasiyowapasa. Akili isiyofaa. Kwa nini haifai? Sio mbovu, sio chizi. Kuna mahali inakwama, kuna mahali haivuki, kuna mahali haiwezi. Hiyo ulionayo inahitaji akili ya mbinguni. Haifai. Kuna mahali haifai, inashindwa. Hiyo ulionayo kuna mahali inaweza ikatiwa giza. Hiyo ulionayo kuna mahali inaweza ikalogwa. Hiyo ulionayo kuna mahali haitoboi. Panahitaji akili ya mbinguni. Galatia 3:1. Malizia hapo mwalimu. Galatia 3:1.
Enyi Wagalatia msio na akili,
Enyi Wagalatia msio na akili.
ni nani aliyewaloga?
Ishia pale, ni nani aliyewaloga? Sikiliza, Wagalatia sio kwamba hawana akili. Akili ya dunia hii, akili ya kimwili wanayo. Hicho ambacho Paulo anawaambia hawana akili za wapi? Mbinguni. Enyi Wagalatia msio na akili. Ingekuwa hawana akili hawa wasingekaa kumsikiliza Paulo. Ingekuwa hawana akili wasingekaa pale. Akili wanayo, akili ni ya kimwili. Akili ambayo hawana ni ile ya ufalme wa mbinguni. Ndiyo ambayo wewe unahitaji ikae ndani yako. Ikikaa kwako hautakuwa tofauti na Bezaleli. Ikikaa kwako hautakuwa tofauti na Suleiman.
Amen.
Ikikaa kwako hauna tofauti na Danieli.
Amen.
Ikikaa kwako, Mungu akupe hiyo akili kwa damu ya Yesu.
Amen.
Mungu akupe hiyo akili kwa jina la Yesu.
Amen.
Akili ya ufalme wa mbinguni. Twende kitabu cha Timotheo mwalimu. Timotheo ndo naenda hivyo na muda unakwenda kweli, nataka tuingie tuombe. Timotheo 2 mstari wa 6.
Timotheo wa pili.
Yes, mstari wa 6 na 7. Timotheo wa pili.
Sura ya pili.
Sura ya pili mstari wa 6 na wa 7.
Nitasoma. Yampasa mkulima mwenye taabu ya kazi kuwa wa kwanza wa kupata fungu la matunda.
Yampasa mkulima mwenye taabu ya kazi kuwa wa kwanza wa kupata fungu la matunda. Mkulima, mfanyabiashara yoyote, yani wewe unatakiwa wa kwanza kupata matunda kile unachokifanya. Kupata matunda hicho unachokifanya. Mstari wa 7.
Yafahamu sana haya nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili
Yafahamu sana haya nisemayo, Bwana atakupa
katika mambo yote.
katika mambo yote. Bwana atakupa akili. Ukikosa hii akili ya ufalme, utalima lakini hautopata matunda, kwa sababu akili ya kawaida hiyo imefungwa mahali. Paulo anasema hivi, katika mambo yote Bwana atakupa nini? Iwe unamtumikia Mungu, Bwana atakupa. Iwe unafanya kazi yoyote, Bwana atakupa. Iwe unafanya biashara yoyote, Bwana atakupa. Hiyo haimaanishi hauna nini?
Kinachomaanishwa hapa, katika mambo yote Bwana atakupa akili, lakini akili ya wapi? Sasa akili yako inapofeli ndo hapo mstari wa 6. Rudia mwalimu. Akili yako inapofeli ndo hapo kwenye mstari wa 6. Soma mwalimu.
Mstari wa 7.
Wa 6 ule tulipoanzia.
Yampasa mkulima mwenye taabu ya kazi kuwa wa kwanza wa kupata fungu la matunda.
Kuwa wa kwanza wa kupata fungu la matunda. Anakuwa anatakiwa awe wa kwanza, lakini apati hiki kitu. Usinafanya biashara huoni faida wewe? Si unaona unafanya mambo hayaendi? Pale panahitaji akili ya mbinguni. Ndio hapo Paulo asema katika mambo yote Mungu atakupa nini? Akili. Lakini kama haipo, rudi kwenye mstari wa 6. Kama akili ya mbinguni haipo, rudia tena mstari wa 6.
Yampasa mkulima mwenye taabu ya kazi
Inakupasa wewe unayefanya biashara uwe wa kwanza wa kupata fungu la kazi ya mikono yako.
kuwa wa kwanza wa kupata fungu la matunda.
Yaani wewe unayefanya kazi uwe wa kwanza kupata fungu la kazi ya mikono yako. Lakini hiyo itakaa ikiwa kuna akili nyingine ya mbinguni iko ndani yako. Paulo anasema katika mambo, mstari wa 7.
Yafahamu sana haya uniyasemayo,
Yafahamu anayokuhubiria hapa, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote.
kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote.
Maana unahitaji nini?
Akili.
Haimaanishi wewe hapa huna nini?
Akili
Kinachohitajika ni akili ya wapi?
mbinguni.
Ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tu Marko sura ya 5, muone yule mtu Mgerasi.
Amen.
Mstari wa kwanza hadi wa 4.
Amen. Nitasoma.
Twende haraka mwalimu.
Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu.
Ametoka makaburini, ana pepo mchafu ndani yake.
Makao yake yalikuwa pale makaburini.
Makao yake yalikuwa pale makaburini. Mstari wa ngapi mwalimu?
Watatu.
Twende hadi 4, sawa?
Wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena, hata kwa minyororo.
Aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo.
Mstari wa 4 naingia. Kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda.
Ndio. Aliyeweza. Asante. Huyu ni mtu, lakini huyu mtu anakaa kwenye nini? Makaburini. Manake ametolewa nyumbani, ameenda kukaa makaburini. Waliofanya kazi hiyo ni watu gani? Au viumbe gani? Mapepo. Anamtoa baba wa watu nyumbani baada ya kuwa amemwingia ndani yake, aenda kukaa makaburini. Siku Yesu anaenda kule ng'ambo, anamuona huyu Mgerasi. Yesu alikuwa anaenda kumfungua huyu Mgerasi, lakini hakuna aliyeweza kumshika kwa sababu alikuwa na nguvu, alikuwa na jeshi la mapepo ndani yake. Hii habari ndefu sana, na kwa ajili ya muda nitairukaruka sana ili upate picha. Yule Mgerasi alipomwona Bwana Yesu akampiga goti, akamwambia, nina nini nawe mwana wa Mungu? Mbona umekuja kutoa kabla ya muhula wetu kuisha? Ile jeshi lipo ndani yake, jeshi la mapepo. Yalifanya nini kwa huyu baba? Kwa nini yanamtoa nyumbani yanampeleka makaburini? Kwa nini anaanza kupiga makelele kule, anajichanachana kwa mawe, anatoka damu? Akili hii wakati huo imeondolewa na mapepo, hana akili tena. Ingelikuwa wewe unamuona ungesema namuona chizi, kwa sababu hana nini? Ya kimwili, sio ile ya kiroho, haipo. Anavua nguo. Kuja kuona mtu njiani anavua nguo anatembea, ni akili hii imelogwa, ni akili hii imewekewa mapepo. Ndio hivyo kwa huyu Mgerasi. Sasa Luka mwalimu, twende kwenye mstari wa 14. Utasoma wewe 14 na 15.
Amen.
12.
Pepo wote wakamsihi
Pepo walio ndani ya Mgerasi wakamsihi Yesu wakisema, tupeleke katika nguruwe.
wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa.
Akawapa ruhusa.
Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likatelemka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini.
Ndio. Gengeni wakaingia baharini. 2000 hao. 14.
Wachungaji wao wakakimbia wakaieneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka walione lililotokea.
Lililotokea. Mstari wa 15 pale.
Wakamwendea Yesu,
Watu wameenda kumuona kililotokea, wanamwendea Yesu. Twende.
wakamuona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi.
Wamemuona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, aliyekuwa na lile jeshi. Yesu wakaogopa.
Wakaogopa.
Yesu alifanya nini? Yesu alirudishia akili zake za kawaida kabisa ambazo mapepo waliziondoa. Ndicho tunachokuambia, mapepo, wachawi, waganga wanaweza kuondoa akili hii ya kimwili ukaonekana au mtu akaonekana kuwa chizi.
Kweli.
Huyu ameenda kukaa makaburini, akili haipo. Huyu anapiga makelele, akili haipo. Anavua nguo, akili haipo. Kwa nini? Akili hii inaweza ikalogwa. Akili ya ufalme haiwezi ikaguswa. Akili ya mbinguni haiwezi ikalogwa. Hii ya kimwili inalogwa. Huyu baba mtu mzima anaacha makao nyumbani kwake, anaenda kukaa makaburini. Pepo walipotolewa, watu wanakwenda kumtazama yule mtu, wamemwona amevaa nguo, lakini ana nini? Ana akili zake.
Na akili zake.
Zilienda wapi hizi? Mapepo walizitoa ndani yake. Ndicho nachokwambia, usitegemee akili zako, kwa sababu akili hizi zinaweza zikalogwa zikafungwa, akili hizi zikashikiliwa. Hawa mapepo waliondoa akili hii ya kimwili, mtu maisha yakabadilika, anaenda kukaa makaburini, amekuwa chizi, amekuwa kichaa, akili imeondolewa na mapepo. Lakini Yesu alipomfungua, Biblia inasema waliokuja kumuona wakamwona na akili zake na amevaa nguo. Rudia 15 mwalimu.
Wakamwendea Yesu, wakamuona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi.
Ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na ile jeshi, wakaogopa.
Wakaogopa.
Yesu amerudisha akili ya kimwili, ili ujue kama baadaye huyu mtu alikuja kuwekewa akili nyingine ya mbinguni. Ona kazi aliifanya kutokea pale. Twende mstari wa 18 mwalimu, tuenda hadi 20.
18. Naye alipokuwa akipanda chomboni,
Huyu Yesu wakati anaondoka sasa,
yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye.
akili imerudi, akili imekombolewa hii ya kimwili, anatamani kumfuata Yesu, aanze kutembea na Yesu, aanze pamoja na Yesu. Lakini huyu ndiye aliyekuwa anakaa makaburini. Baada ya kurejeshewa akili ya kimwili, anamfuata Yesu. Ona Yesu alichowaambia mstari wa 19.
Lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana.
Yesu hakumruhusu. Yesu alimwambia, nenda nyumbani kwako kwa watu wa kwenu ukawahubiri. Yaani manake Yesu anampa ruhusa sasa aende akawaambie watu wa nyumbani kwao alichotendewa na nani?
Na Yesu.
Na Yesu, alichomtendea yeye Bwana Yesu. Huyu bwana ameambiwa aende nyumbani kwao akawaambie, ona ambacho anaenda kukifanya. Mstari wa 20.
Akaenda zake, akaanza kuhubiri katika Dekapoli.
Ameenda zake. Ngoja mwalimu. Anaanza kufanya nini?
Kuhubiri.
Kuhubiri. Maana tayari ile akili ya uchizi ile imeondoka, akili ya kawaida imerudi, anapewa akili nyingine ya mbinguni, anaanza kuwa mhubiri wa Injili. Bwana akupe akili hiyo kwa jina la Yesu. Yaani wale waliokuona hawafai, akili hii inapoingia kwako inakuwa tofauti. Huyu bwana Yesu kaambia akawaambia watu wa nyumbani kwake. Lakini yeye automatically Biblia inasema anaanza kufanya nini? Kuhubiri. Chizi, alikuwa anaonekana chizi, alikuwa anaonekana kichana kama kaburini. Lakini siku alipokutana na Yesu, akili ya kawaida ikarudi na akili ya mbinguni ikaingia ndani yake, anaanza kuwa mhubiri wa Injili. Lakini tangu mwanzo huyu alikuwa nani? Mhubiri wa Injili. Lakini mapepo yalipomwingia yakamfanya kuwa chizi, anakaa makaburini, hana akili tena. Yesu akamfungua. Yesu akampa akili ya mbinguni. Mstari wa 20, rudia mwalimu, napenda hapo.
Akaenda zake, akaanza kuhubiri katika Dekapoli.
Akaenda zake, akaanza kuhubiri Nani alimwambia ahubiri? Yesu alimwambia aende akawaambie watu wa kwao mambo gani makuu aliyomtendea. Lakini yeye anaenda kuanza kuhubiri. Yaani huyu alikuwa mhubiri tangu mwanzo, lakini adui akapindisha. Alipokutana na Yesu Akamrejeshea akili ya kimwili na hapo hapo akampa akili ya mbinguni. Anaanza kwenda kwenye kusudi la Mungu alilomwekea. Anaanza kuwa mhubiri, anaanza watu, huyu chizi, huyu kichaa, imekuwaje tena? Hapana, ni akili imefanya nini? Imebadilishwa, anapewa akili ya mbinguni. Bwana akupe akili hiyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema Bwana akupe akili hiyo kwa damu ya Yesu.
Amen.
Akili hiyo ikae juu ya watoto wako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Nimekupa picha ya Biblia inavyoeleza juu ya huyu mtu ambaye anaonekana hafai, anakaa makaburini. Kumbe Kristo alipokutana naye akambadilisha huyu ndugu, anakuwa mhubiri. Leo ungekosema jamaa ana upako, huyu jamaa kumbe alikuwa chizi, akili mapepo aliondoa. Ndicho hicho Paulo anasema, ndicho hicho Paulo Silvana anasema usitegemee akili zako mwenyewe. Ndicho hicho Paulo anasema Wagalatia, akili imelogwa. Ndicho hicho anasema akili imetiwa giza. Rudia mstari wa 20, nitamalizia hapo. Mengine haya sasa siku nyingine.
Amen.
Ehe.
Akaenda zake, akaanza kuhubiri
Akaenda zake. Akaanza na akauliza, nani alimwambia ahubiri huyu? Akaanza kuhubiri. Ni baada ya nini? Akili kubadilishwa, kuwekewa akili nyingine, anaanza kuhubiri. Twende. Akaanza kuhubiri katika Dekapoli.
katika Dekapoli.
Anaanza kuhubiri katika Dekapoli. Katika Dekapoli. Kuna siku moja niliwahi kusikia mahali fulani mhubiri mmoja alikuwa anafundisha neno Dekapoli. Alinisaidia sana kuelewa. Alisema hili neno la Kiebrania likimaanisha Dekapoli, akimaanisha kwamba Deka hii ilikuwa na maisha, wanahitaji Kiingereza miongo, deka,
Deke.
ndicho kimaanisha pale deke. Alafu na hii Paul alionyesha province, majimbo. Maana alienda kuhubiri kwenye miji 10. Yaani pale pale baada ya kuwa amebadilishwa ufahamu, kupata akili ya mbinguni, akatembelea miji, yani akapiga Dar es Salaam, akapiga Tanga, akapiga Morogoro, akapiga yani haya anayafanya akiwa tayari ufahamu umetiwa nuru.
Amen.
Bwana akupe ufahamu huo kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Kwenye utukufu. Naomba ukae dakika 5 tu niwasaidie watu wachache, alafu tutaingia kwenye kuomba. Nisaidie huyu dada hapo mwenye mtoto, sogea hapa nikufungue. Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu, Bwana Yesu,
Bwana Yesu, ninakukaribisha kwenye akili yangu, kwenye moyo wangu.
ninakukaribisha kwenye akili yangu, kwenye moyo wangu, karibu kwenye moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Karibu kwenye moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Monica, mimi Monica, ya Yesu, akili yangu itiwe nuru kwa damu ya Yesu.
Mimi Monica, kuanzia leo akili yangu itiwe nuru kwa damu ya Yesu. Ewe roho chafu uliyekaa kwenye akili, ninakuapisha, ninakuapisha kwa moto wa Yesu Kristo.
Ewe roho chafu uliyekaa kwenye akili, nakuapisha kwa moto wa Yesu Kristo, ondoka, achia achia fahamu kwa damu ya Yesu.
Ondoka, achia akili, achia fahamu kwa damu ya Yesu. Moja, moja, sema moja, mbili, tatu, niachie kwa jina la Yesu.
1, 2, 3, niachie kwa jina la Yesu.
Vumilia dakika moja, uwe makini mamake. Mungu mbadilishie akili huyu mtoto wako sasa, akili ya ufalme, akili ya ufalme, akili ya ufalme, akili ya ufalme. Aliyekamata akili yako na mruhusu aondoke sasa kwa damu ya Yesu. Nenda mwachie, nenda mwachie, nenda mwachie, nenda mwachie, nenda mwachie. Huna mamlaka na kushusha chini kwenye shimo. Twende, mwachie awe huru. Ndio, ndio, hiyo ni sauti ya mwisho, hiyo ni sauti ya mwisho, hiyo ni sauti ya mwisho. Toa maiki hapo. Hiyo ni sauti ya mwisho, hiyo ni sauti ya mwisho, hiyo ni sauti ya mwisho. Mwachie awe huru, mwachie awe huru, mwacheni awe huru. Roho Mtakatifu tawala, Roho Mtakatifu tawala, Roho Mtakatifu tawala. Aliyekaa ndani, aliyekaa ndani, na mruhusu arudi chini kwenye shimo la giza, nawe uwe huru. Twende, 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 mwachie abaki huru, abaki huru. Kwa heri, kwa heri, huna mamlaka juu yake. Twende kuzimu, chini kuzimu, chini kuzimu, chini kuzimu, chini kuzimu, shuka kwenye shimo la giza, abaki akiwa huru. Imekwisha, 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 imekwisha. Hamtokaa ndani yake tena. Agano lenu limeharibika kwa damu ya Yesu Kristo. Huru, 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 wekwa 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 huru kwa damu ya Yesu Kristo, na kutenga na hiyo roho iliyokaa ndani yako, naizungusha rudi kwenye shimo la giza, ubaki wewe mwenyewe.
Hiyo, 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 hiyo. Naipeleka chini kwenye shimo la giza, na akili yako ipokee nuru mpya kwa damu ya Yesu. Ndiyo, kwa heri, kwa heri uliyekaa ndani umekamata akili. Hili ni agizo la Bwana Yesu, hautokaa ndani yake tena. Twende kwenye shimo, kwa heri. Ndio, ndio, sauti ya mwisho, utavumilia, utavumilia. Moto upo juu yako, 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 moto upo juu yako. Na mtoa alipomshikilia, kimbia, njoo hapa. Yesu anakuita, kimbia, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, njoo, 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 pokea akili, njoo, pokea akili, njoo, pokea akili kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Njoo pokea akili, njoo pokea akili, na kutoa kwenye shimo la kuzimu, kwenye shimo la giza, na kuchomoa kwa damu ya Yesu, na kuchomoa kwa damu ya Yesu, na kuchomoa kwa jina la Yesu. Haraka haraka, malaika akutoe, malaika akutoe. Ndio, njoo hapa binti, Yesu anakuita, Yesu anakuita, Yesu anakuita, Yesu anakuita, Yesu anakuita, Yesu anakuita, Yesu anakuita. Haya, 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 kimbia, kimbia, achiliwa, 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 achiliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na kutenga na hiyo roho iliyokushikilia. Ndio, haraka sana, mtu vumilia, mtu vumilia, moto uzidi, moto uzidi. Haya, twende shimoni, chini shimoni, chini shimoni. Imekwisha nenda, imekwisha nenda, imekwisha nenda, imekwisha nenda kwa damu ya Yesu. Na usambaza moto, na usambaza moto, na usambaza moto, na kung'oa ndani yake kwa jina la Yesu, na kung'oa ndani yake kwa damu ya Yesu, na kuchomoa. Ndio, kwa heri, kwa heri. Leo ni mwisho na kukomboa. Kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa heri. Achiliwa binti, achiliwa binti, achiliwa binti, achiliwa, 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 achiliwa kwa damu ya Yesu. Achiliwa, njoo hapa, kimbia, njoo, achiliwa, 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 achiliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Achiliwa uhuru, uko huru, uko huru, hautokaa hapo, hautokaa hapo, hautokaa hapo. Na kuchomoa kwa damu ya Yesu Kristo, na kuchomoa kwa Yesu Kristo. Kimbia, njoo na kutoa kwenye gereza. Kama mgereza kutoka gerezani, nami nakutoa. Njoo binti, njoo binti, Yesu ana haja nawe, Yesu ana haja nawe, Yesu ana haja nawe. Leo ni siku ya kuendelea Bwana na kuhamisha hapo. Ndio, haraka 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 haraka, kimbia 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 kwa jina la Yesu. Leo unatoka hapa, hautobaki kwenye hayo mateso tena. Agano limeharibika, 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 limeharibika. Na vunja agano lao kwa damu ya Yesu Kristo, na kutoa, na kutoa, na kutoa, na kutoa, na vunja agano lao kwa damu ya Yesu Kristo, na kuchomoa. Njoo, hautobaki kwenye shimo, hautobaki gizani. Nuru ya Kristo inakuangazia, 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 inakuangazia. Imekwisha, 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 imekwisha kwa damu ya Yesu Kristo. Na wewe uwe huru kwa Yesu Kristo. Wekwa huru, wekwa huru, wekwa huru, wekwa huru, wekwa huru, wekwa huru. Hautokaa hapo. Na kuita, na kuita, na kuita, na kuita, na kuita, na kuita. Kimbia njoo, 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 kimbia njoo kwa jina la Yesu. Kimbia njoo binti, kimbia. Haraka, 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 haraka. Kimbia njoo hapa, kimbia njoo hapa. Toka makaburini, toka makaburini, toka makaburini, toka makaburini. Unaitwa na Bwana leo, unaitwa na Bwana leo, leo nakutoa hapo, na kuchomoa, na kuchomoa, na kuchomoa kwa jina la Yesu, na kuchomoa, na kuchomoa kwa damu ya Yesu. Kimbia njoo hapa, njoo hapa. Njoo, jitahidi. Unaitwa na Bwana, kamata mkono wa malaika utoke hapo. Utoke hapo. Utoke hapo. Utoke hapo. Mwache, mwache, usimshike. Mwache, toka, utoke hapo, utoke hapo, utoke hapo, utoke hapo. Kimbia njoo, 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 kimbia njoo. Walipokuweka na kuchomoa kwa damu ya Yesu, na kutoa hapo, na kutoa hapo. Njoo, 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 kimbia. Unaiona hiyo mikono yake hapo ilivyo. Hey. Moto uko juu yako na kuchomoa, na kuchomoa hapo kwa damu ya Yesu Kristo. Njoo uishi maisha yako, njoo lea watoto wako, njoo ufanye biashara, njoo uwe huru, kombolewa. Utakuja. Njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa kwa jina la Yesu. Na waua wote wakaa ndani yako, na waapisha kwa moto. Twende chini shimoni. Shuka chini, shuka chini, shuka chini, chini kwa shimo, chini kwa shimo, chini kwa shimo. Nenda, nenda, nenda. Funguliwa, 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 funguliwa. Kama mgerasi alivyotolewa leo, na kutoa kwenye shimo la kaburi, na kutoa hapo binti, kwa mamlaka ya Yesu Kristo, na kuchomoa, na kuchomoa, na kuchomoa, na kuchomoa. Njoo hapa, njoo hapa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kimbia njoo, kimbia njoo, kimbia njoo, kimbia njoo, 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 njoo Jeshi nalipiga, nalipiga jeshi, nalipiga jeshi, nalipiga jeshi, nalipiga jeshi. Mwacheni binti wa Yesu Kristo, Bwana anaacha naye. Kwa heri, nenda, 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 kuzimu chini, kuzimu chini, kuzimu chini, kuzimu chini, kuzimu chini, chini kuzimu, chini kuzimu, chini kuzimu, chini kuzimu, chini shimoni, chini shimoni, chini shimoni, chini shimoni, chini shimoni, twende shimoni, twende shimoni, twende shimoni, kimbia, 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 kimbia. Naivunja nguvu yako kwenye miguu kwa damu ya Yesu Kristo, kimbia, nenda. Haraka, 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 haraka. Twende kuzimu, chini kuzimu, chini kuzimu, chini kuzimu, chini shimoni, shuka kwenye shimo, shuka kwenye shimo kwa damu ya Yesu Kristo. Imekwisha, imekwisha, imekwisha. Imekwisha, imekwisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nenda, usikae katikati ya maisha yake tena. Akili yako itiwe nuru na wasikae kwa maisha yako tena, na waapisha kwa damu ya Yesu Kristo. Wekwa huru, funguliwa, funguliwa, funguliwa. Kanisa mnivumilie, huyu lazima afunguliwe leo. Funguliwa, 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 wekwa huru, wekwa huru, wekwa huru kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Naivunja ndoa aliyokuingiza kwenye ulimwengu wa roho. Naivunja ndoa hiyo kwenye ulimwengu wa roho. Imetosha na imekwisha kwa damu ya Yesu Kristo. Imekwisha, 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 imekwisha kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana ana haja na wewe. Bwana ana haja na wewe. Bwana ana haja na wewe. Aliyebaki ndani yako ili namruhusu aende chini kwenye shimo la giza. Ndio nimesema nenda chini kwenye shimo la giza. Na hesabu hadi tatu tu. Usibaki ndani yake tena. Twende moja. Twende mbili, twende, twende tatu, mwisho, mwisho. Tunahukumu kifo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haya, kuzimu chini, kuzimu chini, kuzimu chini, kuzimu chini. Tunahukumu kifo kwa damu ya mwana-kondoo. Rudi kwenye shimo la giza, awe huru, awe huru, awe huru, na akili yake ikae sawa. Unajua anachokikataa ni kitu gani hapa? Msogeze mic. Akili. Akili. Mpeni akili yake. Mpe akili yake. Mpe akili yake haraka. Utarudisha. Mtamrudisha huru. Mpe na akili yake. Mnakufa wote. Mkimaliza mnakwenda mkiwa mmekufa wote. Malaika Bwana, piga fimbo mfululizo. Piga fimbo mfululizo. Afe aliye ndani na akili yake rudi. Akili, rudisha akili hiyo. Rudisha akili ya ufalme ndani yake. Mpe akili yake. Mpe akili hiyo wewe. Mimi nakuua na hii akili ikae sawa kuanzia leo. Akili ya ufalme irudishwe ndani yake. Na wewe kufa na ufe kwa damu ya Yesu Kristo. Nikusaidie mama pale nyuma pale. Njoo mama. Nikusaidie na wewe, Mungu akupe akili hiyo kwa damu ya Yesu Kristo. Elekeza mikono yako juu ya madhabahu. Sema, Bwana Yesu, naipokea akili ya ufalme ndani yangu. Mtakatifu atawale akili zangu, fahamu zangu kwa jina la Yesu. Kila uharibifu uliokusudiwa kuja juu yangu uondoke kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Uharibifu wowote hautokaa kwangu. Napokea akili itokayo mbinguni kwa jina la Yesu Kristo. Napokea akili itokayo mbinguni kwa damu ya Yesu Kristo. Uharibifu na mauti, sikia sauti hii, ondoka ndani yangu kwa damu ya Yesu. 1, 2, 3, toka kwa jina la Yesu.
Vumilia sasa, tunaiondoa hiyo roho iliyokusudiwa ikae kwako. Rudi kuzimu kwenye shimo la giza, awe huru. Twende, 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 muda umekwisha, una mamlaka kukaa kwake tena. Mauti na uharibifu, mauti na uharibifu, mauti na uharibifu. Ondoka juu ya mama, ondoka juu ya mama, ondoka juu yake, ondoka juu yake. Una nguvu, una nguvu, una nguvu, una nguvu. Umeshindwa, umeshindwa, umeshindwa. Achia mikono, achia tumbo, achia mikono, achia tumbo. Mmeweka kazi ndani yake. Haya, twende. Twende kwa heshima ya giza wewe, kwa damu ya Yesu Kristo huna mamlaka na kushinda na kuachia mikono, achia mikono. Uharibifu kwenye mikono na uondoa, na kuzungusha uende, na kuzungusha uende, na kuzungusha uende, na kuzungusha uende. Twende shimoni, twende shimoni, twende shimoni. Kimbia, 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 kimbia. Hautokaa ndani yake wewe, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, hama, achia mwili huu. Hii ni sauti ya mwisho. Bye bye. Bye bye. Shuka chini kwa shimo, twende ndio. Bye bye. Bye bye. Sauti ya mwisho hii, una mamlaka na kutupia moto kwa damu ya Yesu Kristo, na kutupia moto. Rudi chini kuzimu, chini kuzimu, kwenye shimo, kwenye shimo, twende shimoni, twende shimoni, chini shimoni, chini shimoni. Una nguvu, una nguvu, na kuapisha kwa moto wa Bwana. Haya, twende, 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 ndio, ndio. Kimbia, kimbia, utoka, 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 utoka. Ili agizo la Bwana wewe. Haya, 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 kimbia, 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 kimbia. Nenda shimoni, nenda shimoni kwa damu ya Yesu. Chomoka, chomoka cha mwili, chomoka cha mwili, chomoka cha mwili, chomoka nenda, chomoka nenda, chomoka nenda, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ha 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 ha. Kimbia, twende, imekwisha, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nenda shimoni kwa damu ya Yesu, usirudi kwake tena. Nenda kwa shimo la giza. Haraka, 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 haraka. Hautokaa ndani yake wewe. Hii ni agizo la Kristo. Na kuzungusha uende, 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 na kuzungusha uende. Chini kuzimu, chini kuzimu. Shuka chini, shuka chini. Twende shimoni. Haraka, haraka, haraka. Kimbia, nenda shimoni chini. Kwa damu ya Yesu imekwisha, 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 imekwisha. Ha! Imekwisha.
Kwa jina la Yesu.
Na akili yake ipokee nuru. Uharibifu na mauti vimevunjwa kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea uzima wa Yesu ndani yako kwa damu ya Mwana-Kondoo. Umeshinda kwa jina la Yesu. Dada huyo hapa, njoo. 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 Shika kichwa. Yesu Kristo, ninaomba juu ya ufahamu wa binti huyu na akili yake, na yote aliye hapa apokee nuru ya Kristo kwenye ufahamu wake. Kilichokaa kwenye ufahamu kiondoke sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. 1, 2, 3. Rudi kuzimu, fahamu za binti ziachiliwe na akili yake iwe nuru. Kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa heri. Nenda, kimbia, kimbia, mwachie awe huru. Anaenda kuzimu kwa damu ya Yesu Kristo. Nenda, mwachie huru na kuapisha kwa moto. Nenda, mwachie kwa damu ya Yesu. Kimbia, achia akili, achia akili, achia akili, achia akili, achia akili, achia akili, achia akili. Rudisha akili hiyo, mrudishie akili yake, mrudisheni fahamu zake, mrudisheni awe mtu huru kwa damu ya Yesu Kristo, na kuapisha kwa moto, na kuapisha kwa moto. Nenda, mwachie kwa damu. Kimbia, mwachie, shuka chini, shuka chini, shuka chini. Achia akili hiyo kwa damu ya Yesu Kristo, awe huru, awe huru. Na vunja agano lako, mwachie abaki huru kwa mamlaka ya Yesu Kristo aliye hai. Huna mamlaka juu yake na kuapisha kwa moto. Rudi kwenye shimo la giza. Nenda, mwachie, huna nguvu ya kukaa kwake. Mwinue. Wewe, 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 na kuapisha, mwachie binti wa Yesu Kristo awe huru. Na kuzungusha uende, na kuzungusha uende, na kuzungusha uende, na kuzungusha uende. Kimbia nenda, kimbia nenda, kimbia nenda, kimbia nenda. Ha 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 ha. Kimbia nenda, twende, twende, twende. Twende shimoni, chini shimoni. Kwisha kwa damu ya Yesu, kwisha kwa damu ya Yesu Kristo. Nenda, mwachie awe huru. Imetosha kwa damu ya Yesu, imetosha kwa damu ya Yesu Kristo. Uwe huru, uwe sawa. Ondoka, mwachie, rudisha akili hiyo, achia akili yake. Na ichoma roho ya kuchanganyikiwa mliotenga ndani yake, na ivunja kwa damu ya Yesu, na iapisha hiyo roho. Tosha kwa damu ya Yesu, msikae kwake tena kwa damu ya Yesu Kristo. Awe huru kwa jina la Yesu. Fahamu zake zitiwe nuru kwa mamlaka ya Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Mwinue.
Asante Bwana, katika jina la Yesu.
Sogea hapa. Nani uliyebaki ndani yake?
Kwisha, imekwisha, imekwisha kwa damu ya Yesu. Imetosha na imekwisha. Uwe huru. Akili yako ipokee nuru ya mbinguni kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Amka uwe huru kwa jina la Yesu. Kaa.
Toka giza, toka kwenye akili, toka ewe giza, katika jina la Yesu. Akili yangu iliyowekewa giza, akili yangu iliyotoka giza, akili yangu iliyowekewa giza, toka giza, toka giza, toka giza.
Omba, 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 omba.
Achia nafsi yangu, achia maisha yangu, achia giza na kutawanya kwa damu ya Yesu. Omba, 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 omba.
Endelea kuomba, endelea kuomba.
Rapokokore mana mayata.
Omba Mungu akupe akili ya mbinguni.
Hera masata yana.
Baba, malaika iwe juu yako.
Nang'oa hilo giza kwenye akili yangu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Nang'oa kila giza, naondoa giza, nalisambaratisha na maisha yangu. Toka kwa jina la Yesu, toka ewe giza, toka giza, toka giza, toka giza, roho ya giza pase kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Omba, omba.
Ewe roho ya giza, ewe roho ya giza, hama kwa jina la Yesu, hama kwa jina la Yesu, hama ndani yako. Ewe roho ya akili yangu, achia akili yangu, achia akili yangu, achia akili za watoto wangu, za familia yangu, kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Leo napokea akili ya mbinguni kwa jina la Yesu.
Leo napokea kwa jina la Yesu, akili ya mbinguni ikae ndani yangu, kwa Yesu, akili ya mbinguni ikae ndani yangu, watoto wangu na familia yangu, ikae kwa damu ya Yesu.
Akili ya mbinguni ikae ndani yangu kwa jina la Yesu. Akili ya mbinguni kwa watoto wangu kwa damu ya Yesu. Akili ya mbinguni juu ya biashara kwa damu ya Yesu. Haya, ita akili ya mbinguni sasa. Ita juu yako, juu ya watoto wako, juu ya kazi yako.
Naita akili ya mbinguni, akili ya mbinguni kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ita, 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 ita. Akili hiyo juu ya biashara yako, akili hiyo juu ya kazi yako, akili hiyo juu ya ufahamu wako.
Naita akili ya mbinguni kwenye biashara, katika biashara, katika ndoa, kwenye familia yangu, kwa watoto wangu, napokea akili ya mbinguni kwenye nyumba yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Akili ya mbinguni, akili ya ufalme juu yako, juu ya kazi yako, juu ya mume wako, juu ya watoto wako.
Omba usikubali. Ita akili ya mbinguni, ita akili ya mbinguni, ita akili ya mbinguni, ita akili ya mbinguni, akili ya ufalme kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Akili ya mbinguni iwe juu yako kwa damu ya Yesu. Akili ya ufalme ikae ndani yako kwa jina la Yesu. Bwana ataagiza malaika kukupa akili.
Rapa papa, pokea akili ya mbinguni, pokea akili ya mbinguni ikae juu yako kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes.
Akili ya mbinguni ikae ndani ya familia, ikae ndani ya afya yako, akili ya mbinguni kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, katika jina la Yesu, kwenye utumishi wako, akili ya mbinguni ikapate kutawala kwenye miguu yako.
Yes. Akili ya mbinguni ya malaika kama alivyoagiza, akaenda kwa Daniel akampa akili ya mbinguni.
Yajishie kama ulivyoagiza, akaenda kwa Danieli akampa akili ya mbinguni.
Jioni hii ya leo nipo mbele zako Baba, nahitaji akili itokayo mbinguni.
Jioni ya leo niko mbele zako Bwana, ninahitaji akili itokayo mbinguni.
Yesu Kristo, nibadilishe, nipe akili ya mbinguni kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, kwenye ndoa, kwa watoto wangu, kwenye maisha yangu.
Yesu Kristo, akili ya mbinguni kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye ndoa, kwa watoto wangu, kwenye maisha yangu, nahitaji akili itokayo mbinguni, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, akili isiyologwa itokayo mbinguni ikae ndani yangu kwa jina la Yesu Kristo.
Nahitaji akili itokayo mbinguni, itokayo mbinguni, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Akili isiyologwa itokayo mbinguni ikae ndani yangu kwa jina la Yesu Kristo. Akili ya ufalme, akili ya kifalme iwe ndani yangu, nipate ufahamu, nipate ufahamu, ufahamu wa biashara, ufahamu wa kazi, ufahamu ukae ndani yangu.
Akili ya kazi, akili ya kifalme ikae ndani yangu, nipate ufahamu, nipate ufahamu wa biashara, ufahamu wa kazi, ufahamu ukae ndani yangu.
Yesu Kristo, badilisha akili yangu, nipokee akili itokayo mbinguni kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo, akili yangu itokayo mbinguni kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Naipokea akili, naipokea akili, naipokea akili itokayo mbinguni.
Napokea akili, napokea akili,
Haya, tamka, pokea akili ya mbinguni. Tamka, tamka kwa Yesu Kristo. Leo napokea akili ya ufalme.
napokea akili. Na katika fahamu zangu, akili ya mbinguni inayonipa kuinuliwa, inayonipa baraka, inayonipa mafanikio. Hiyo akili ya mbinguni, hiyo akili ya mbinguni leo naita, leo naipokea kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo ndio siku yangu ya kupokea ile akili, akili ya mbinguni, akili ya mbinguni, akili ya kutawala, akili ya kumiliki, akili ya kuinuliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo akili ya mbinguni naipokea leo kwa jina la Yesu. Baba Mungu, leo napokea akili ya mbinguni, napokea akili ya mbinguni, napokea akili ya mbinguni kwa jina la Yesu. Fikra zangu zifanywe upya, napokea leo. Leo ni siku yangu, leo ni siku yangu ya kupokea akili ya mbinguni kwa damu ya Yesu. Shetani umeshindwa katika jina la Yesu, huwezi kuzuia tena, maana Bwana ananipa akili ya mbinguni, akili mpya kwa jina la Yesu.
Asante. Amen. Akili ya ufalme wa mbinguni iingie ndani yangu kwa jina la Yesu.
Akili ya ufalme wa mbinguni ingie ndani yangu kwa jina la Yesu, na ingie Kanifanye mimi kuwa mtu mkubwa kwa jina la Yesu.
Akili hiyo Kanifanye mimi kuwa mtu mkubwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, uliweka akili ya mbinguni kwa Suleiman akainuka juu.
Bwana Yesu, umeweka akili ya mbinguni kwa akainuka juu.
Bwana Yesu, uliweka akili ya mbinguni kwa Bezaleli akainuka juu.
Bwana Yesu, uliweka akili ya mbinguni Bezaleli akainuka juu.
Uliweka akili ya mbinguni kwa Daudi akainuka juu.
Uliweka akili ya mbinguni kwa Daudi akainuka juu.
Uliweka akili ya mbinguni kwa Yusufu akainuka juu.
Uliweka akili ya mbinguni kwa Yusufu akainuka juu.
Usiku wa leo naomba Bwana Yesu, akili ya mbinguni ingie ndani yangu, nikainuke juu kwa damu ya Yesu.
Usiku wa leo naomba Bwana Yesu, akili ya mbinguni ingie ndani nikainuke juu kwa damu ya Yesu.
Kwa akili hiyo biashara yangu inuke, kazi yangu niinuke, maisha yangu yainuke, watoto wangu wainuke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Akili hiyo biashara yangu, kazi yangu inuke, inuke, wangu wainuke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yesu Kristo, uliagiza malaika akaenda kwa Daniel akampa akili, akili ya mbinguni.
Yesu Kristo, umeagiza malaika akaenda kwa Danieli akampa akili, akili ya mbinguni.
Naomba Bwana Yesu usiku wa leo niagizie malaika wa kunipa akili, akili ya mbinguni kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, akili ya mbinguni juu ya watoto wangu, akili ya mbinguni juu ya huduma yangu, akili ya mbinguni juu ya kazi yangu, akili ya mbinguni kwenye ndoa yangu, akili ya mbinguni kwa watoto wangu wote, akili ya mbinguni, akili ya mbinguni leo naipokea.
Naomba Bwana Yesu usiku wa leo niagizie malaika wa kunipa akili, akili ya mbinguni jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, akili ya mbinguni watoto wangu, akili ya mbinguni juu ya huduma yangu, akili ya mbinguni juu ya kazi yangu, akili ya mbinguni kwenye ndoa yangu, akili ya mbinguni watoto wangu wote, akili ya mbinguni, akili ya mbinguni leo naipokea, akili ya mbinguni inatoka mbinguni juu yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Akili kubwa itokayo mbinguni iwe juu yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Akili ya ufalme juu ya biashara yangu, juu ya kazi yangu, juu ya maisha yangu, naipokea, naipokea.
Mfalme, biashara yangu, juu ya kazi yangu, juu ya maisha yangu, naipokea, naipokea.
Na watangazie, watangazie, watangazie mashetani, watangazie wote, akili ya mbinguni ipo juu ya biashara yako, akili hiyo ipo juu yako.
Natangaza jina la Yesu, nimepokea akili ya mbinguni. Akili ya mbinguni ipo juu yangu, akili ya mbinguni nimeipokea leo, nimebeba kuchezea walio nje ya ufalme.
Waliokuroga, waliokufunga, akili ya ufalme ipo juu yako leo
Napokea akili ya mbinguni leo, hata wale walionichezea nimewashinda kwa jina la Yesu. Nimepokea akili mpya, akili ya mbinguni, akili ya mbinguni, akili ya mbinguni kwenye akili yangu.
katika jina la Yesu. Yesu Kristo, nitakuona wewe kwa mkono wa malaika ukinipa akili itokayo mbinguni kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yesu Kristo, nitakuona wewe akili ya malaika ukinipa akili itokaye juu mbinguni kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Shangilia Yesu.
Asante Yesu. Asante
Sema nikuage. Sema Bwana Yesu, asante kwa siku tatu hizi za baraka.
Bwana Yesu, asante kwa siku tatu hizi za baraka.
Naamini Bwana unakwenda kusema na mimi kwa habari ya akili yangu.
Naamini Bwana nakwenda kusema kwa habari ya akili.
Nitakuona Bwana kama Suleiman alivyokuona kwenye ndoto.
Nitakuona Bwana kama Suleiman kwenye ndoto, nitakuona Bwana ukinipa akili kwa jina la Yesu.
Nitakuona Bwana ukinipa akili kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, naweka ulinzi wa damu yako takatifu juu yangu mimi, juu ya watoto wangu, juu ya ndugu zangu.
Bwana Yesu, naweka ulinzi wa damu yako takatifu juu yangu, juu ya watoto wangu, juu ya ndugu zangu, naweka ulinzi kwenye familia yangu kwa damu ya Yesu.
Naweka ulinzi kwenye familia yangu kwa damu ya Yesu Kristo. Kila giza la uharibifu limeondolewa kwa damu ya Yesu Kristo.
Kila giza la uharibifu toka kwa damu ya Yesu, nuru ya Kristo imeangazia pande zote kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nuru ya Kristo iniangazie pande zote kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, namkabidhi mwanao kwenye mikono yako mtakatifu. Anapotoka mahali hapa, neema yako iwe juu yake kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, na kufunika wewe na familia yako kwa damu ya Yesu Kristo. Akili hii ya mbinguni, akili hii ya ufalme ikaingie kwenye familia yako, iwe juu ya mume wako, iwe juu ya mke wako, iwe juu ya uzao wa tumbo na viuno vyako, iwe kwa watoto wako wote. Akili hii ya ufalme wa mbinguni kwenye biashara yako, kwenye kazi ya mikono yako, unapoenda kuanza majira mapya ya mwaka mpya 2025, ukatembee kwenye akili ya mbinguni, kwenye viwango vya ufalme wa mbinguni. Natangaza hilo litakuwa katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki.
Amen.
Nenda salama na amani ya Kristo kae kwako kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Bwana.